Hii vita usiingilie, haihitaji serikali, hakimu na wakili. Vita ni vita, mura ngono kaleta balaa, kachochea vita, ngono kaleta balaa, kachochea vita. Azuma kutwa lawama, kesi hazishi, ngono na bangi kakutwa kabebwa.
Mguu huu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Nimefika kwako nikaambiwa haupo. Upo kwenye tanuri.
Ndio umenikuta hapo.
Maana imekuwa vizuri ndugu yangu. Lakini nyewe ndugu zangu nyinyi nashindwa mimi hata kuwaelewa. Ulikuja kuleta malalamiko. Yule bwana aliyajua akapata information zote akaja kwangu. Mwisho wa siku hivi ninavyokuambia hivi, katoka kunipiga mkwala, katoka kunichimba mkwala kwa ulichokifanya wewe. Mdogo wake hamuoni nyumbani kwake. Kwa hiyo wewe ulichomfanya anakuomba, kanituma nije kwako tena. Anaomba yule ndugu umrudishie mdogo wake, sijui unanielewa.
Unajua wewe mwenyekiti, tunapoleta taarifa wewe unazichukua zile taarifa kama kitu cha kawaida. Alafu kila mgeni anayoingia hapo mueleze kila mtu na wadhifa wake na jinsi sisi tulivyo. Si unanielewa? Unapochukulia vitu rahisi, mtu anatoka mjini anang'oa miogo yangu mimi. Jembe la uchungu baba.
Najua. Ila naomba tusikilizane ndugu yangu. Mimi ni nani hapa kijijini?
Sawa, wewe ni mtu wa serikali mwenyekiti.
Mimi ni nani hapa kijijini? Sasa ubabe wenu mnaofanya, wewe si uliniletea kesi mimi kwamba niifikishe kwa yule bwana nimwambie? Nimemfikishia yule kijana kwa akajifunza. Sasa kilichokufanya mpaka unaenda kumpoteza kumficha huko, ndugu yake anamtafuta, mrudishe nisije nikageuzwa nchi mwenzako mie. Hebu mrudishe yule kijana wa watu.
Sasa tunashindana viwango hapo.
Sio kwa sababu yule si mgeni. Ndio tunamfundisha adabu.
Mwelekezeni mimi nani?
Wewe ndio ushajulikana. Mpaka yule mganga mwenyewe akaja kuniomba msaada mimi kama mwenyekiti. Hebu fanya hivyo ndugu yangu, mimi nisije nikageuzwa mchi bwana, na hapa leo tunaongeza kana akanitokea nyuma, maana yule bwana anakuja kama upepo. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu fanya hivyo basi.
Sasa kama unaniomba, mwambie na ndugu yake uende kwenye mito akamtafute huko.
Kwenye Sasa mtu atajua mti gani?
Kwenye mijito akamtafute huko.
Wewe si ndio useme, maana mimi nimeambiwa wewe.
Sasa yes, nakupa ujumbe. Mwambie akaangalie.
Ila sawa, yule bwana ana uwezo uafu. Kwa nini yeye si mganga? Na nilimwambia hivyo, wewe si unajua kila kitu. Taratibu baba. Basi sawa, mimi nitaenda nitafikisha ujumbe. Sawa. Wewe endelea na shughuli zako.
Hii vita usiingilie, haihitaji serikali, hakimu na wakili. Vita ni vita, mura ngono kaleta.
Mwenyekiti, fanya kazi nzuri.
Kuchisuja nikupe maua yako. Shika maua yako haya.
Mkono wako uchawi bila siri, mwamuzi lazima. Kesi ya kichawi imalizwe kichawi. Mchawi kisha
Blaza! Ah, blaza! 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 Ah! Ah, blaza! Ah, blaza! Blaza! Blaza!
Yaani kufanya kulia nini sasa wakati vitu vidogo hivyo?
Miogo!
Sasa miogo ndo hapo anika wewe tufanye hapo ushashuka hapo.
Ah, baridi blaza.
Yaani hivyo ni vitu vidogo, kwani unijui bwana wewe?
Ah, nakujua blaza, litokea. Ah, blaza ungeniacha tu blaza.
Yaani mtu kukushusha juu hapo bado unaleta nyodo.
Ah.
Hebu nyanyuka bwana. Yaani hapo ushaliwa kama bungo, bado kuchokonyolewa tu hapo.
Ah. Nimeliwa wapi?
Yaani hapo kufanya nkutie tambiko, nkutie chale, nkuinamishe, nkutie chale.
Ah, blaza sasa hapo kuinamishana sasa unafeli blaza. Sema na kuheshimu unajua kwa sababu blaza yangu tu afu umeniokoa ujue.
Shika mkono bwana nikupe lifti.
Ah. Sasa blaza njia ya kuondokea wapi? Maana da.
Yaani wewe kufanya kuja huku uliona njia?
Sasa maswali gani hayo?
Yaani bwana wewe, hebu shika fimbo tondoke bwana.
Baba.
Hii vita usingile,